Zindo Manda Magaveri, nigga mvedi everybody.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ya bana, niambie mwanangu.
Niambie baba.
Level level level.
Hivyo kabisa.
Eh bwana, kuna stories za video vixen na wewe. Hammalizani vizuri au mnatoka wote? Yaani hizo ndo story ambazo Tonya Boy yani.
Anacheka blaza. Hamna bana, siwezi kufanya hivyo. Sema mapenzi nayo bana, mtu anaweza kaona kwa sababu watu wengine si wanakutana misikitini, makanisani, wanapendana au vipi bana. Sijajua labda ni kwa njia gani, lakini sijawahi kufanya, sina hiyo tabia, sina huo mchezo. Tunaongea tu sometimes jokes, lakini kupendana na mtu hata kama ni kwenye kazi. Hii unajua hii kama niko ofisini. Kwa hiyo ni kama wewe unavyofanya ofisini kwako, posta pale, umeingia ofisini, eh? Msaidizi wako kaingia, umeelewa? Kuna kupigana visaini vya hapo na pale au mpigani mzee? Eh? Hamna visaini pale ofisini mnapigana, mama lete chai mara hivi, unamtuma tuma mara nyingi nyingi au hivi bwana.
Hii vya kawaida.
Kwa hiyo na mimi pia ofisini kwangu huenda
Vinatokea.
vikawa vinatokea, lakini sio kwa njia hiyo ambayo tunaizungumza. Matamanio yapo kama mwanamume, lakini mara nyingi nakuwa najiheshimu sana. Sitaki kufanya hivyo kwa sababu tunafanya kazi nyingi. Kwa hiyo itakuwa kila video basi nafanya hivyo. Mimi nina video nyingi sana.
Video 50.
Mimi na video 50 na maana na mademu karibia 100.
Video.
Hamna kitu kama hicho. Najiheshimu sana na familia, naiheshimu familia yangu.
Watoto pia wapo ambao wanapenda kufuata nyayo kama baba.
Watoto wapo na wanapenda kazi yangu, na hasa nimewatengenezea mapendo kwa sababu ya heshima ambayo naitengeneza. Heshima ni kitu muhimu sana.
Kuna watoto wanatamani kuwa kama wewe. Au unaona kipaji kipo kabisa.
Wanatamani na wengine wameshafanya kama mimi na wanaendelea, wanasema bwana wewe ndio.
Kuna mtoto ambaye labda hujamdisclose anafanya muziki
Bado. Bado. Bado.
au bado wako shule nini, lakini unaona huyu anaweza kufanya muziki au amejaribu kurekodi.
Bado shule bado. Watachagua, hata wakitaka kusukuma mikokoteni nitawajazia mikokoteni wasukume. Wachaguo ni lao. Dunia hii bana, ukimpangia mtu kitu unaweza ukamtoa kwenye, anaweza atapenda kucheza mpira, basketball, netball, nini nini. Kwa hiyo aende anachokitaka. Anataka kuwa pilot asukume ndege, anataka kuwa kukuza genge, anataka kufanya nini, kila mmoja ana chaguo lake.
Waifu anachukuliaje hizi? Maana unajua ma video vixen ni nini, yani inakuwaje hizi?
Anapenda, ananisupport sana.
Yani unaona zile video zako, unajua labda unaimbia mchumba, yani zile unajua video director saa nyingine anakuambia Matonya labda unakuwa kama vile una act anakuambia bana maanisha, Traveler anakuambia cut, camera roll cut.
Mama anapenda kwa sababu na mimi naenda naye vizuri. Anapenda, simwangushi, kwa hiyo anaamini kabisa.
Saa nyingine mnakuwa location wote.
Tutakuwa naye wote. Na anapenda, anajua huyu jamaa ndio.
Wewe upende kumweka wapi?
Sijui, sina sababu maalum, lakini lifestyle hiyo naipenda sana. Mipango mingi sana ikiwa kwenye ma TV na kwenye nini, inakuwa nayo haileti picha nzuri. Hata kwenye dini yetu sisi nakwambia, hata msaada unaotoa mkono wa kulia, basi mkono wa kushoto usijue kama umetoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sisi kwenye upande wa dini havitaki, ila hatuwezi kama wanadamu, ila tunavyoviweza lazima niviheshimu. Kwa hiyo mama ni mama wa familia na mambo ya ofisini sidhani kama yatakuwa yanamuhusu sana.
Tuzungumze kazi yako. Nimeona Christian Bella ndani.
Sio kazi, imekuwa kama zawadi, kwa sababu kazi imekuwa na ukubwa sana, imekuwa na hamasa kubwa sana mtaani, kwa marafiki, ndani ya nchi na nje. Kwa hiyo imekuwa collab ambayo haizungumziki, collab tulivu, melody tulivu, chakula fulani baridi, umeelewa? Kwa hiyo tumeamua tuwape kazi. Kwa hiyo ndio time yangu ya kuwapa kazi, na nitawapa kazi ile mbaya.
Kwa nini umemchagua Christian Bella?
Ni fundi mwenzangu.
Wewe unajilinganisha na nani Bongo?
Kila mmoja ana test yake, kila mmoja alingani na mwenzake, lakini kuna mafundi wakiamua watoke mbele na basi mimi na
Ukisema mafundi Tanzania,
Mimi na Christian Bella huwezi kutukosa pale ndani. Kwa hiyo tuko wengi, lakini kwa sababu tumezungumzia kolabo yetu, kwa hiyo mimi na Bella huwezi kutukosa kwenye, umeelewa?
Wewe ni mkubwa sana, brand yako ni kubwa sana. Nikitaja wasanii 10 Tanzania ambao hata ukidondosha leo sindano, yani mziki mpya leo unatikisa industry. Watu wengi wakifika muda fulani wanasema nataka kufanya kitu fulani, kwamba labda tamasha au nini, kuwashukuru mashabiki kwamba mimi nimefika ukubwa huu, lazima nionyeshe kwamba brand yangu iko hapa. Una mpango gani wowote?
Ya, na mpango mkubwa. Kwanza tuna tamasha kubwa sana ambalo tunaliandaa, lakini itakuwa linashiriki mikoa minne kama sio mitano. Kwanza tutakwenda nyumbani Tanga kwa sababu ndiko Matonya alipotokea pale, alipolelewa na kupata baraka zote, alafu Tanzania na dunia ndo ikamjua. Kwa hiyo tutakuwa pale kwa ajili ya kuzungumza vitu kadhaa, maonyesho ya nyumbani Amboni pale, mapango, kuona pango la Amboni la ukubwa gani, watu wanaweza kupotea wakatokea wapi, mahospitali yetu zamani na leo. Kuna vitu vingi tutaongea, Matonya shule, umeelewa, kuna mitaa, michezo ambayo tumecheza pale Tanga, draft nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuwa vyote kwa siku moja. Kwa hiyo tamasha litapigwa siku ya pili. Alafu kutoka hapo tutakuwa Mwanza, alafu badala ya Mwanza tutakuwa Arusha, alafu Arusha tutachagua kama ni Zanzibar, alafu tuje tufunge kwenye kitovu changu Dar es Salaam.
Umeshaweka tarehe rasmi au bado kuna vitu unaweka chini kwa chini kwa chini?
Tayari wameshapanga vitu vingi, lakini tunasubiria vikao vya mwisho, na nafikiria sio muda mrefu kwa sababu ni tamasha kubwa kidogo, kwa hiyo litaletewa majibu, watu watapata tarehe rasmi. Yeah.
Na kuna wasanii ambao wanatajwa kushiriki Tanzania au nje ya Tanzania?
Yeah, obvious lazima. Obvious lazima kwa sababu
Kuna watu ambao wamecontact kutoka nje?
kabisa. Kwa hiyo kazi hii tunafanya kwa umoja wetu. Nikisema peke yangu mimi siwezi, nitakuwa ni mbinafsi sana. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo peke yangu sitaweza, lakini kwa pamoja tutaweza. Kwa hiyo nitakuwa na marafiki zangu kadhaa wa ndani na nje. Yeah.
Ukitaja rafiki yako wa karibu sana kwenye mziki ambaye hawezi kukosekana, unafikiri ni nani?
Nitakuwa mbaguzi kwa sababu mimi niko sasa kwenye industry karibia miaka 20, miaka 18. Kwa hiyo nikisema mmoja uone hapo nitakuwa ni mbaguzi mkubwa sana. Nina marafiki wanaweza wakajaa hapa na Morogoro au kutoka hapa mpaka Tanga, ambao nikiwapanga mmoja mmoja wengi sana. Kwa hiyo tutaangalia nafasi ya mtu, tutaangalia uwezekano, tutaangalia vigezo. Huyu ana nafasi, kwa sababu kuna wengine watakuwa wako booked, huwezi kumzuia mtu. Kwa hiyo wako ambao nitawatamani nitawakosa, lakini wale ambao watakuwa free watajoin na mimi.
Ukifuatilia kazi zako Matonya, unaweza kukuta kwamba hii kazi iliyopita, kazi mpya ambayo imetoka kabla ya tamasha hili, ina maana kutakuwa na back to back ambazo zitafuatana au ndio utambulisho tayari?
Mimi nitapiga mawe mzee wangu hapa. Nitapiga mawe kama bati yako mbovu mzee, badilisha bati. Nitapiga mawe ile mbaya. Yaani kama bati zitakuwa mbovu mzee wangu, muda wowote utaporomokewa. Piga mawe kweli. Time hii ya kazi, kazi, kazi. Piga kazi ile mbaya yani.
Bwana, tumechukua time yako nyingi sana, tuhamie sehemu nyingine. Sikusikii sana kwenye kolabo, sikusikii sana kama akitajwa Diamond, Alikiba kwenye mazungumzo. Kwa nini? Wakati nikiona naona, nikisikia Alikiba, nikisikia Matonya, nikisikia Diamond, naona hii ni level moja, lakini sikusikii ukitajwa.
Yes, ni kwa sababu Matonya amekuwa amejiiba sana upande wa pili, kama ninavyokuambia, sikuwa sana kwenye muziki, alafu sikuwa sana nyumbani Tanzania, kama kumbukumbu yako iko vizuri. Kwa hiyo unajua watu wamenifahamu kwenye muziki, watu wananihitaji kwenye muziki, sio kwenye biashara. Kwa hiyo kwenye biashara na watu wengi pia wananitaja, lakini kwa sababu haihusiani na mambo ya huku, kwa hiyo huku hamwezi kunisikia. Lakini kwa sasa hivi nataka nichukue akili zao, nichukue fikra zao, niwapeleke kwenye burudani za viwango vya juu sana. Nataka niwapeleke kwenye viwango vya juu zaidi. Piga ma melody ya juu zaidi. Fantastic.
Niambie experience yako nje na hapa Bongo kwa muda mrefu.
Experience kwa haraka, tunahitaji kupata utajiri wa pesa, lakini utajiri wa watu pia tunahitaji sana tuupate, kwa sababu mimi naamini kabisa huwezi kuwa na mali au huwezi kuwa na nini bila kuwa na watu, connection. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maisha, connection ni jambo la msingi sana, kwa sababu kuna ufunguzi wa mambo mengi mimi nilikuwa siyajui, umeelewa. Nyumbani najua kukutana na watu hapa hapa, lakini nikitoka nakutana na watu wengi, mataifa tofauti. Huyu ananiambia hili, huyu ananiambia hili. Kwa hiyo ile lenyewe wananipa utajiri mkubwa sana kichwani, wananipa utajiri mkubwa sana wa watu.
Bana.
Pamoja sana.
Zindo Manda Magaveri, nigga mvedi everybody.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.